Unajua kwa mwanamke kuolewa imekuwa kama vita
Mm.
Sana.
inatokea, imekuwa kama vita, nuru,
Mm. Mm. Purukushani zinatokea pale.
Na
purukushani
Mm.
miaka yote haibadiliki, ndio
Mm.
haibadiliki,
iko hivyo.
Mm.
inakuwepo hivyo.
Mm.
Sasa unakuta yule mwanamke mwingine baada ya kuona huyu jamaa ameoa, basi alichokifanya yeye tu ni kwamba aka hasira zake aliona mbebe ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo yule bwana ana mtoto mwingine yuko Tanga anaishi, ushafahamu.
Faster. Mm. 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 Mm.
Sasa yule hasira zake zilimpelekea vile tu kwamba mwenzangu sikaolewa, ngoja mimi nimbebe ujauzito.
Mm. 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 Ngoma draw.
Wote lazima
Ngoma draw.
Mm.
waangaliwe.
Mm.
Wote waangaliwe, kama umeoa huku utaangalia na kama huku pia lazima utaangalia draw.
Eh. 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 Mm.
Huwezi kuacha
Mm.
Lakini mwingine
Kama eh.
kajiongeza.
Eh.
kajiongeza, mwingine angefika mbali zaidi mpaka ingepelekea taharuki, ndio hizo pengine zinaweza zikatokea au wakina Shabani Ongo na mambo mengine.
Mm. Eh. Huyu anaitwa Dr. Omari Mkali.
Mkali, mashallah, mashallah.
Anasema Ada. Ada, nafikiri ndio jina lake.
Ada, mashallah.
Ada.
Omari Mkali, rafiki yangu sana huyu bwana.
Mm. Eh.
Rafiki yangu sana Omari Mkali, mashallah.
Mm. Mm.
Nyota yake ni nyota ya Ada. Ada nyota yake ni nyota ya punda, siku yake ya Jumanne, lakini pia nguo zenye rangi asili ya wekundu.
Mm.
Mcheshi na ni mtu ambaye mwenye uthubutu. Ada ana uthubutu sana na ni mtu ambaye si mwenye kujibweteka pia, ushafahamu Unaweza ukawa una uthubutu lakini wakati mwingine ukawa unasikilizia jambo mpaka lianzishwe, alafu wewe ndo twende, alafu baada ya muda unarudi nyuma hivi.
Mm. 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 Mm.
Wapo watu design kama hiyo, tunawajua, tunawafahamu na tunawaona kila siku.
Mm. Eh. Mm.
Unaweza mtu akawa ile hey, lakini baadaye akasiz, ushafahamu Baadaye akafanya nini?
Eh. Mm. Mm.
Akasiz. Alafu kuna wale watu ambao wanakuwa front line, ndio design kama za kina Ada.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza, narudia tena, unaweza ukawa ile una uthubutu wa kufanya jambo, lakini uthubutu wako unakuwa haudumu, ukaacha watu wengine wakaendelea.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Hata kwenye vita tunaona, hata kwenye vita tunaona, sawa.
Mm. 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 Eh. Mm.
Unaweza ukawa na uthubutu, lakini uthubutu wako usiishi, na unaweza ukawa na uthubutu ukadumu. Sasa Ada mashallah ni mtu ambaye ana uthubutu, yuko vizuri, na nyota yake asili yake ni ya moto. Wazungu wanaita ahmar, Waarabu wanaita, wazungu huwa wanaita iris, Waarabu wanaita ahmar. Sawa, siku yake ni siku ya Jumanne. Katika upande wa mafanikio Ada mashallah, jitahidi, pambana, utapata mafanikio, lakini hangaika sana, pambana sana. Wewe unahitaji kupambana sana, utakuwa na mafanikio makubwa sana, lakini usipokuwa makini mafanikio yako yanaweza yakawa yanaenda na kurudi, yanaenda na kurudi. Sawa tunaona kuna maji mbele pale, sawa, kwenye Ada, sawa.
Mm. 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 Eh.
Unajua kuna mtu tunawaona watu wengi tunaishi nao, unaweza ukamwona mtu amepata mafanikio makubwa sana, lakini baada ya muda akasizi.
Mm. Mm. Mm.
Tunawaona
Mm.
anaweza kawa na mafanikio makubwa alafu baada ya muda akasizi mafanikio,
Mm. Mm.
Kabisa yani.
akasizi kabisa.
Mm.
Tunawaona, tunaona yule alipata, yule alikuwa na mafanikio makubwa sana,
Mm. Mm. Mm.
Ni mtu ambaye alikuwa alilii shida yani.
yule alikuwa na mafanikio, alikuwa lili shida, alikuwa doni yule, baada ya muda ana sizi.
Alikopo doni yule. Eh. Mm.
Sawa, Tunawaona.
Mm.
Tukimaliza kipindi nitawapa mfano mwingine ni huo huo wa mtu ambaye alipanda sana alafu baadaye akashuka kutokana na asili ya nyota yake.
Mm. Mm.
Iko hivyo. Kwa hiyo Ada, utapata mafanikio makubwa, lakini usipoyadhibiti mafanikio yako na harakati zako unaweza uka drop, si ndio?
Ah.
Tunaona hiyo.
Shabani Hongo anasema yeye huyo mke wake alikuwapo ni S na yeye ni S.
Ndio.
Alafu anasema kingine, nachukiwa sana na watu kwenye utafutaji wangu, lakini yangu yanakwenda.
Ndo asili za nyota zao.
S eh?
Asili za nyota zao ni mvumilivu kwa kifupi, ndo jibu halisia.
Eh, eh, eh.
Na yaani mke wake alikuwa esi na yeye
Mm.
Yaani
Na yeye S.
mwenyewe esi.
Mm.
Shabani Hongo yeye ana sifa ya uvumilivu, ndo asili ya nyota yake.
Mm. Mm. Mm.
Mizani ni mtu ambaye sifa ya kwanza kabisa ya nyota yake huyu ni uvumilivu.
Mm. Mm. Mm.
Weakness wakati mwingine huwa zinakuwepo kama binadamu, sawa, kama binadamu anakuwa na udhaifu, sawa, anakuwa hajakamilika peke yake, lakini anakuwa na sifa ile ambayo ya uvumilivu anayo hiyo Shabani Hongo.
Kama binadamu. Mm. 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 Mwenyezi Mungu anasema alokamilika ni yeye peke yake. Mm.
Ndo changamoto anazopitia, mishale mingi anayoipitia hiyo, lakini inampelekea wakati mwingine anakuwa katika ile hali ambayo ya kuvumilia na kusonga mbele,
Mm. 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 Yaani hizo changamoto anazopitia ndo zinamuimarisha.
ndo zinamuimarisha vizuri.
Eh.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia Shabani Hongo
Mahusiano ya kimapenzi katika S yanakuwaje? Ili tumuone sasa yeye na huyu mkewe, kwa sababu wote S.
ye na huyo mkewe
Anasema yeye mkewe S na yeye S. Nyota yao sasa katika mahusiano ya kimapenzi ipoje?
katika mahusiano yao ya kimapenzi.
Mm.
Kwanza kabisa kiuhasilia kabisa, tunaweza tukasema hawa ni mafahari wawili.
Mm. Mm.
Sasa pale lazima inatakiwa Shabani Hongo awe mpole, ushafahamu
Mm. Mm.
Unajua mwanamke asili yake ni ile ambayo inaweza ikatokea anachokifikiri
Mm. Mm.
atakiaminisha.
Mm.
Ushafahamu Anachokifikiri atakiaminisha, na akishakiaminisha kinaweza wakati mwingine kikaleta taharuki ama kinaweza kisilete taharuki.
Mm. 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 Taharuki.
Ili kisilete taharuki, wewe utakavyoipokea ile hali
Mm. Mm.
kwa kujua tu kwamba hapa kuna shida.
Mm.
Kiuhalisia kabisa ni kwamba mwanaume huwezi kusumbuana na mwanamke.
Uwezi. Katu abadan.
Hata watu wakipita hapo nje wakakuta watu wamechora mstari kule, kuna mwanamke na huku kuna mwanaume, wanaanza kushambuliana kimaneno, watu wataona hapa
Mm. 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 Wanashangaa kuna tatizo.
Huyu bwana yuko sawa.
lakini yule mwanamke watu hawawezi kumshangaa.
Eh. Hapana, ndo asili yake.
Ndo asili yake, sijui mnanielewa vizuri.
Sana shehe, sana sana.
Watu hawezi kumshangaa.
Mm, eh, eh,
Tena anatamba kabisa, anazunguka nini namna gani nini, mimi unifanyi lolote, unifanyi nini namna gani wewe nini, ushafahamu.
eh, eh, eh. Alafu kingine wale watu ambao watakuwa wanatazama pale, kila kitachowavutia kitatoka kwa yule mwanamke.
Kwa mwanamke, kwa sababu ndio asili yake.
Si anashawishi?
Anashawishi. Sasa wewe mwanaume na wewe ukiingia katika ile hali ile, watu wataona kabisa huyu
Anashawishi.
Mm.
ana matatizo. Utaonekana mwenye matatizo wewe mwanaume ujue.
Mshale umeyumba.
Na end product ya hiyo utampiga.
Na ukimpiga pia still watu watakushangaa.
Bado ataendelea kukushangaa.
Bado utamuonea.
Watu watakushangaa, wataona wewe una akili.
Hauko sawa.
Ushaona?
Kwanza amepata nguvu ya kumpiga mwanamke mbele za watu kama vile kaitoa wapi?
Watu watakushangaa.
Eh?
Mbona unabishana vipi na mwanamke wewe?
Eh.
Huyu ana matatizo sio bure.
Na bora hata ukiona watu wamejaa, bora hata uingie ndani. Kama kuna sehemu ya kwenda wewe nenda tu mwache pale.
Kwa hiyo Shabani Hongo, calm down. Tulia. Kuwa mpole. Mwache we mwanamke wako afanye hivyo vitu kwa sababu ndo asili yake. Nyota yenu moja, mtapata mafanikio, lakini mwanamke lazima asili yake aionyeshe.
Masha. Lazima.
Kwa hiyo Shabani Hongo kuwa mpole tu. Kuwa mpole.
Na sio kusema kwamba labda pengine anakuwa ampendi, hapana. Anaweza akawa anampenda tu vizuri, ushafahamu, nyota zao zinaendana vizuri, mambo yanaenda vizuri, lakini tu ile uhalisia wa mwanamke katika mahusiano lazima aonyeshe.
Mm. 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 Mm.
Ushafahamu eh? Inakuwa iko hivyo.
Aziza Amri anasema Aziza.
Aziza. Aziza nyota yake ni nyota ya punda Aziza, sawa. Siku yake ni siku ya Jumanne, lakini pia nguo zenye rangi asili ya wekundu. Katika upande wa mafanikio pia mashallah Aziza utapata mafanikio makubwa, lakini wakati mwingine ndo ile tulosema, sawa tulisema kuna wale watu ambao wanapata mafanikio makubwa au wanaweza kupata mafanikio lakini wasipodhibiti vizuri wanakuwa wanarudi nyuma. Lakini nyota yake huyu ni nzuri, ila kudumu sana katika mafanikio inahitaji uwe very strong. Lakini ukiwa hivi hivi tu unaweza ukapata mafanikio, baada ya muda unarudi tena unajikusanya, unapata mafanikio, baada ya muda unarudi tena unajikusanya, iko hivyo. Lakini katika upande wa mafanikio Aziza, mashallah, nyota yako ni nzuri sana.
Yusufu na Debora.
Yusufu na Debora katika mahusiano yao ya kimapenzi.
Ya kimapenzi.
Debora sio mkorofi sana. Debora sio mkorofi sana. Debora msikivu. Debora ni mtu ambaye mwenye kutii sana, mtiifu.
Mtiifu.
Tunasema Debora ni mtu ambaye mwenye kutoa hata chake, sawa yani ni mtu ambaye mwenye kujitoa ili muweze kufika mbali. Kuna wanawake design hiyo. Kuna mwanamke mwingine anatoa chake, sawa, ili mtengeneze kitu kiwe kimoja kwa pamoja muweze kufika mbali.
Joint hiyo.
Joint hiyo. Lakini pia kuna wanaume wengine wao wanakuwa sio wenye kuthamini sana, sio wenye kujali sana, sio wenye ile kuwa na ushirikiano mzuri sana na watu design kama hawa. Lakini kiuhalisia kabisa ili kuishi kwa pamoja, basi Yusufu inatakiwa lazima kidogo naye arudi awe chini kidogo. Yusufu ana asili ya kitu kidogo kwake huyu kinakuwa kikubwa. Yusufu nyota yake asili yake ni ya moto, Debora asili yake nyota yake ni ya maji. Kwa hiyo ili hawa wadumu ya Debora na Yusufu wadumu katika mahusiano yao ya kimapenzi, Yusufu aache ukorofi.
Yaani ina maana Yusufu ananongwa.
Mashallah.
Aache nongwa.
Aache nongwa.
Kitu kidogo tu tayari, kitu kidogo tu tayari ananongwa.
Ananongwa. Yusufu wakati mwingine anakuwa na kisirani kile cha ajabu ajabu, jambo dogo kwake maskini ya Mungu linakuwa kubwa.
Ishakuwa kubwa.
Sasa hii inakuwa ndio tabu sana. Lakini akitulia vizuri Yusufu, ukitulia vizuri utakuwa na uwezo wa kuishi vizuri na Debora katika mahusiano ya kimapenzi. Nyota zenu hazijaendana, ila fuata hiki ninachokwambia, mnaweza mkadumu.
Rajab Hemed Rajab.
Rajab Hemed Rajab. Hawa watu kwanza wanakuwa na sifa ya kuonewa katika mahusiano ya kimapenzi. Watu hawa wana sifa pia ya kuonewa, na hawa Rajabu wana sifa ya kutii sana mapenzi, watiifu sana katika mapenzi sana,
Wana take care. Wana take care.
sana, watiifu kweli kweli hawa katika mapenzi, maskini ya Mungu. Yani Rajabu akipatana labda pengine na Helena, Nasra, ushafahamu Zainab, kina Zainab wale, lakini Rajabu na Salama shughuli yake inakuwa kubwa sana. Inakuwa hivyo Mtiti.
Mtiti tu.
Kwa hiyo Rajabu ni watu ambao watiifu sana katika mahusiano Ya kimapenzi, mashallah, wako hivyo, sio jeuri.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Lakini katika upande wake wa mafanikio yake ya kimaisha na mambo mengine, nayo pia huwa yanakuwa slow slow sana kutokana na asili ya nyota yake iko hivyo.
Yaani ustadhi shekhe na kakaangu mimi. Mtata huyo. Mtata huyo.
Ndio.
Lakini ukitaka umpatie, kamsemee kwa mkewe. Rajabu anaitwa.
Wengi mimi najua. Mimi ninaye mmoja ndugu yangu haswa, mama yake yeye mkubwa, mama yangu mimi mdogo.
Eh.
Mama mmoja baba mmoja.
Eh.
Mama mmoja baba mmoja.
Eh.
Rajabu kabisa naye mimi mdogo wangu.
Ah, mbona umeenda kusema kwa shemeji yako bwana hivi?
Yupo huyo, yupo yule mwingine anakuja sana, wakati mwingine yule mshikaji anakuja na mwanae yule. Anakuja na mwanae hapa. Anakuja na mwanae jioni. Yule ni Rajabu naye pia vile vile.
Mm. Ndo ako hivyo hivyo yani.
Mtiifu kweli kweli yule. Yaani ukimtajia tu swala mwanamke, Rajabu
Huku nje huko akurofi kweli kweli. Lakini akifika kwake.
anatulia. Anatulia. Kwa hiyo
Ah, ila huyo ndo mzuri huyo. Huyo anafaa.
Lakini mpaka apate wa nyota yake naye.
kwa kweli.
Mm? Mpaka mpate.
Yeye Rajabu apate wa nyota yake ndo anakuwa hivyo.
Nyota zinatengenezeka. Sasa tatizo kwenye nini? Nyota zinarekebishwa, ukifuatisha masharti nyota yako inakaa sawa, inaendana na Rajabu. Tafuta Rajabu.
Huyu anaitwa anasema Kasimu na Salma.
Kasimu na Salma.
Mm.
Kasimu na Salma, Kasimu na Salma nyota zao zinaendana.
Mm.
Sawa. Kasimu nyota yake ipo juu.
Mm.
Sawa, Kasimu nyota yake ipo juu. Salma nyota yake iko chini.
Mm.
Sawa.
Mm.
Ila hawa nao pia vile vile mahusiano yao ya yale ambayo tunayazungumza mwanzo, ikitokea tatizo, likimalizika tatizo, basi lazima vile watoke, watafute safari nini na nini.
Mm. Mm. Watafute safari wa. Mm.
Ushafahamu, ndo huyu Kasimu na Salma wote ni upepo. Kasimu nyota yake ya ndoo, Salma nyota yake ya mizani.
Mm. Mm.
Na kuna watu ambao wakati mwingine katika mahusiano haya ya kimapenzi, sawa, kuna watu wanaweza wakagombana wao, wanapokuwa wamegombana, basi yale matatizo yao yanaweza yakaishia ndani.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna watu wengine wanaweza wakagombana, yale matatizo yao hawezi kuishia pale mpaka watoke waende mahala wakapatiwe nini, suluhu.
Mm. Suluhu.
Ndo design za kina Kasimu na Salma.
Mm. Mm. Mayasa na Rajabu.
Mayasa na Rajabu. Rajabu mpole, Mayasa atakuwa anampelekesha sana Rajabu.
Mm.
Mayasa na
Mayasa, sema Mayasa akipenda, mashallah, amependa.
Mm.
Wana sifa hiyo ya kupenda, lakini apunguze maneno maneno. Mayasa apunguza kidogo maneno maneno. Rajabu ana maneno, lakini maneno yake si yenye kukera katika mahusiano, ila na maneno tu, lakini maneno tu yale ya story.
Mm.
Unajua kuna watu wana story zile nini na nini, basi bwana, si nini, ndo wake na Rajabu alivyo.
Mm. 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 Eh, ndo alivyo.
Basi basi unajua bwana si nini, wanajua mambo mengi sana.
Naye mdogo wangu atakupiga simu, bro wapi? Hebu tumie fungu hapa, mtumie fungu kwanza nakurudishia. Hiyo ndo imetoka. Kamsemee kwa mkewe.
Wana mambo mengi sana. Kwa hiyo Rajabu ni mtu ambaye mpole, mkarimu. Nyota zenu hazijaendana. Rajabu nyota yako ya mashuke wanaita adharaa, lakini pia asili yake ya udongo. Mayasa nyota yake ya punda ambayo wanaita iris wazungu, Waarabu wanaita ahmar nyota yake. Punguza ile maneno, makalamu kathir, maneno yasiwe mengi sana, inakuwa sio nzuri.
Mm.
Punguza kidogo maneno ya kumkerakera Rajabu, naweza mkaishi mkafika mbali katika mahusiano yenu. Lakini katika upande wa mafanikio hawa wahangaike sana.
Mm. Wahaso hadi. Mm.
Wanatakiwa wapambane sana katika mafanikio yao.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Huyu Mayasa Katika mafanikio nyota yake ni nzuri, sawa eh? Nyota yake ni nzuri, emu hapo ni moto pia, yasa hiyo nayo, ya hiyo nayo pia vile vile ni moto inaingia hapo, saa nayo pia vile vile hapo ni upepo unaingia, umeona eh? Kwa hiyo tabia yake huyu mafanikio, huyu Rajabu, huyu Mayasa anaweza akawa na mafanikio makubwa kupita Rajabu. Ama Rajabu anaweza akatembelea nyota ya Mayasa ili kupata mafanikio. Inaruhusiwa katika mahusiano ya kimapenzi, katika mahusiano ya kimapenzi ya kwenye ndoa, sawa, ya kwenye ndoa ndio zile mambo ya kuoanisha nyota, si tulizungumza mambo ya kuoanisha nyota nini na nini. Unayemuoa nyota yake inaweza ikawa ndogo, nguvu yake ikawa ndogo katika ufanisi wa kazi. Wewe nyota yako inaweza ikawa kubwa katika ufanisi wa kazi. Kwa kuna impact pale inakuwepo, ushafahamu eh? Au wewe unayeoa, wewe mwanaume nyota yako inaweza ikawa iko chini, yule unayemuoa nyota yake inaweza ikawa iko juu. Kwa hiyo wewe mafanikio yako wakati mwingine yanapitia pia kutokana na nyota yake yule mwanamke. Ushafahamu? Ukimwacha yule mwanamke,
Mpango wa maisha.
tunaona watu wengi, tunaona watu wengi, tunaona watu wengi
Unakuta mtu alikuwa na mafanikio, lakini baada ya kumwacha mke wake tu au baada ya kuachana na mumewe basi
Kamroga yule. Kamroga
Karogwa, kumbe muda mwingine wala sio kurogana wala nini. Anakuwa anaishi kwa nyota ya mwenzake sasa pale.
Hamisi.
Ni Hamisi sasa, mwambie huyo kwa K.
Kwa hiyo ni Hamisi K.
Ni Hamisi, sawa eh? Ni Hamisi, sio Hamisi, Hamisi. Hamisi nyota yake ni nzuri sana. Nyota yake ni nzuri mashallah, ina asili ya mvuto, ina asili ya mwamba, ina asili ya uthubutu, ina asili ya ile tunasema ya cheo, sawa eh? Ni nyota nzuri, asili yake ya upepo. Ni nyota yako ni nzuri katika upande wa mafanikio pia. Utapata mafanikio mashallah, Mwenyezi Mungu atakujalia. Ishike vizuri nyota yako, ipambanie vizuri nyota yako, utapata mafanikio na utafika mbali sana kutokana na asili ya nyota yako ya upepo. Na ni safari kwa hawa inakuwa ni rahisi sana. Ni rahisi sana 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 sana.
Usafiri safiri.
Naye rafiki yangu mmoja yuko Spain. Very smart. Yuko very smart. Yuko Spain, yuko very smart.
Ana time.
Ana time, mtu mzuri sana huyu bwana. Sana ndo design yake na Hamisi. Wasafiri, watu wanaothubutu, watu wenye kujitoa sana. Iko hivi.
Sayeda.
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 Sayeda. Nyota yake ni nyota ya mizani. Asili yake ya upepo. Siku yako ya Ijumaa, Sayeda, katika siku ya Ijumaa anakuwepo lejini ambaye huwa anaitwa Zaubiatu, lakini pia malaika Aniail anakuwa anateremka anashuka katika siku yako Zayeda. Sayeda anashuka katika siku yako.
Sayeda
Mashallah, mvumilivu, Mwenyezi Mungu akujalie sana, na ni mtu ambaye mkarimu sana. Ana sifa hiyo ya ukarimu pia. Ukarimu ni sifa sawa, ilikuwa nzuri, sifa nzuri.
Ametumia nyingine hapa, anasema na Joshua.
Na Joshua
Sayeda na Joshua.
Hapa anauliza mahusiano ya kimapenzi.
Sayeda na Joshua. Ametumia nyingine.
Sayeda na Joshua. Katika mahusiano ya kimapenzi Sayeda na Joshua, nyinyi inatakiwa mvumiliane sana. Kutokana na nyota zao hawa hazijaendana. Sawa, kwa hiyo natakiwa mvumiliane sana sana.
Wakaze.
Mkaze sana sana kwa sababu Joshua nyota yake ni nyota ya mbuzi, tunasema jadi. Sawa, wazungu huwa wanaita tunasema Aquarius, sio Aquarius, ni Sagittarius.
Mm. Mm.
Sagittarius wanaita, wazungu wanaita Sagittarius, sawa eh?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inatakiwa mkaze sana katika mahusiano ya kimapenzi, hata katika mafanikio pia ya kimaisha.
Mm.
Katika mafanikio pia ya kimaisha, nyota zao hawa kidogo, huyu Joshua nyota yake asili yake kidogo inakuwa imepoa kidogo. Sasa mambo yake yanaenda sometime yanaganda, inakuwa iko hivyo.
Mm. Mm.
Saida naye ni mtu ambaye mwenye uvumilivu, anapambana, mashallah, Mwenyezi Mungu atakujalia.
Mm.
Katika upande wa mafanikio kidogo inakuwa tabu tabu kidogo na mahusiano. Nyota zenu hazijaendana, ila shikamaneni. Sio kama watu nyota hazijaendana basi taharuki ingie tukapatishwa dhambi.
Mm. Mm. Mimi nataka niwahusie hapo Saida na Joshua. Kama nyota zenu hazijaendana, mnataka ziendane, mtafuteni shehe.
Sahihi.
Mtafuteni shehe, mtafute private, mpigie bwana shehe, mimi shida yangu nataka nyota zetu ziendane.
Tufanyeje?
Tufanyeje? Atakupa jawabu. Huyu anasema shehe, naomba niangalie Sofia na Ramadhani.
Sofia na Ramadhani nao pia vile vile, sawa vile vile katika mahusiano ya kimapenzi vumilianeni tu, vumilianeni sana, lakini Sofia na Ramadhani kiuhalisia kabisa nyota zenu hazijaendana, kwa sababu Ramadhani nyota yake ya mashuke kama tulivyosema ni wale watu ambao wapole kama wana asili kama kutengwa tengwa vile,
Mm. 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 Mm.
wana asili kama kutengwa tengwa, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Kwa hata katika mahusiano ya kimapenzi pia ni watiifu, watiifu wako vizuri, ila nyota zenu hazijaendana.
Mm.
Vumilianeni, shikamaneni vizuri, ombeni sana dua, Mwenyezi Mungu atakujalia. Ramadhani nyota yako ya mashuke, lakini pia huyu Sofia nyota yako ni nyota ya mizani, asili yako ni ya upepo.
Mm.
Kwa hiyo shikamaneni kwa uzuri, naweza mkafika mbali.
Ali na Nasra.
Ali na Nasra pia nyota zao hazijaendana.
Mm.
Sawa, Ali anaweza akamuonea sana Nasra kwa sababu Nasra katika upande wa mahusiano ya kimapenzi ni mtu ambaye mpole sana, mkarimu sana, na ni mtu ambaye mwenye utiifu huyu Nasra.
Mm. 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 Mm.
Lakini Ali hapo kidogo kunakuwa kuna shida katika kuanisha, kuna udongo na moto.
Mm. Mm. Mm.
Lakini katika upande wa mafanikio jitahidini, naweza mkapata mafanikio, lakini kwa kusurvive sana, inshallah Mungu atajalia.
Boniface.
Boniface, nyota yake ni nyota ya ng'ombe.
Mm.
Sawa, wazungu huwa wanaita Taurus, Waarabu wao huwa wanaita Thaura. Sawa, wazungu wanaita Taurus, Waarabu wanaita Thaura, iko hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Boniface ni ampole, mkarimu, mashallah. Ni mtu ambaye pia mwenye kufikiria mbali sana, mwenye juhudi sana, lakini kidogo naye nakuwa mafanikio yake yanakuwa ya kusuasua.
Mm. Boniface, eh?
Helena na Christian.
Helena na Christian, hapo kuna maji na kuna upepo, kwa hiyo kudumu wakati mwingine inakuwa ngumu sana.
Mm. Mm.
Wataishi kwenye mahusiano vizuri, wataishi, lakini ili wadumu basi lazima wapambane sana. Sasa uzuri wa nyota, ukishajua nyota yako wewe na ya mwenzako, kwa hiyo sasa pale kuna ile hali ambayo ya kuweza kuipambania vizuri nyota yako, kujisafisha vizuri, kudumu vizuri, kujua vizuri na kuwaje, ushafahamu tahadhari, muishi vipi.
Mm. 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 Muishi vipi?
Ndio maana tunaelezea watu nyota na mahusiano
Mm. Lakini pia katika njia ya kuokoa mahusiano yao.
na pia na kuokoa mahusiano, kwa sababu linaweza likatokezea jambo ukaona kabisa Kwa nao hii hapa hii ni moja kati ya somo la nyota, ndio kinachoendelea hapa.
Eh, eh. Mm.
Ushafahamu? Unaona hapana, hii si bure, kuna shida. Ushafahamu? Kwa hiyo unaepuka ile tatizo. Kwa hiyo ndio maana tunawafundisha watu wapate kujua nyota zao na mahusiano yao kiujumla.
Uhusiano yao.
Richard na Joyce.
Mashallah. Hao mashallah wanaweza wakadumu vizuri katika mahusiano yao. Richard na Joyce, mashallah, nyota zenu nyinyi zinaendana vizuri tu, na mnapendana vizuri, wala ina shida, lakini pambaneni sana ili kutoruhusu ile tunasema nyota kuingiliwa na kuvurugwa. Lakini nyota zao mashallah ziko vizuri. Joyce nyota yake ni nyota ya mbuzi, wazungu wanaita jadi, wazungu wanaita Sagittarius, Waarabu wanaita jadi. Sawa? Nyota yake ya mbuzi, lakini pia Richard nyota yake ya mashuke. Richard, wote mahusiano yao yamekaa vizuri. Yani ni inatakiwa tu sasa kushikamana vizuri na kutoruhusu ile hali ambayo ya kuvurugika kwa nyota. Nyota inapovurugika pale, basi inaweza kapelekea taharuki.
Waachane na vitu vidogo vidogo hivi sasa.
Achana na vitu vidogo vidogo, lakini nyota zenu mashallah zinaendana kwa uzuri sana.
Najma na Rashid.
Mashallah nyota zao pia zinaendana. Najma, Rashid, nyota zenu zinaendana, wamekutana wote wasikivu, wamekutana ni wote ambao hawapendi yale mahusiano ya fujo fujo. Kuna mahusiano ya fujo fujo yale hawa hawayawezi.
Ngumi mkononi.
Hawa ngumi mkononi. Hawa mahusiano yao ni yale ambayo ya poa, politely,
Politely. Politely kabisa ile. Cuddling wanaita zile.
Waini.
Kukumbatiana, kukumbatiana, kuchukuchuotahe ni.
amne samne,
Kuchotae.
Amne samne.
ndo mahusiano yao yako hivyo. Huyu Rajabu si Richard si na Joyce.
Ibrahim.
Ibrahim. Ibrahimu, nyota yako ni nyota ya mshale, siku yako ni siku ya Alhamisi, sawa. Itapendeza sana ukivaa nguo yenye rangi ya asili ya ukijani kutokana na nyota yako ipo hivyo, na ni mtu ambaye wakati mwingine unatakiwa kupunguza sana hofu, kupunguza wasiwasi, lakini mashallah una uthubutu mzuri tu, lakini punguza hofu, punguza wasiwasi, unaweza ukafika mbali katika maisha yako kiujumla. Nyota yako ni nzuri, asili yake ni ya moto. Wazungu huwa wanaita Sagittarius, Waarabu wanaita Qus. Iko hivyo.
Na Salma. Ibrahim na Salma.
Nyota zao zinaendana. Nyota zao zinaendana, nyota zenu zinaendana, nyota zao zinaendana vizuri sana. Wanaweza kafika mbali.
Farida na Ayub.
Farida na Ayub, hapo kidogo kuna mtihani katika mahusiano yenu ya kimapenzi. Farida na Ayub, hapo kidogo kuna mtihani mkubwa sana, kwa sababu Farida ni mpole, maskini ya Mungu, sawa Lakini pia huyu Ayub ni mtu ambaye mtundu mtundu, sawa mtu wa mambo mengi.
Mtu wa mambo mengi.
Ayubu, punguza mambo mengi sana, inakuwa sio nzuri, unaweza usiishi vizuri na mwenzako mkafika mbali, sawa.
Hasani na Faraja.
Hasani na Faraja, mashallah. Hasani na Faraja, mashallah, nyota zenu nzuri, shikamaneni kwa uzuri, mnaweza mkafika mbali. Hapo nyie piganeni sana katika upande wa mafanikio tu, sawa. Piganeni sana katika upande wa mafanikio ili muweze kufika mbali, lakini katika masuala ya nyota, nyota zao zinaendana vizuri, ziko sawa,
Ziko sawa kabisa. Jumanne na Vumilia.
mashallah. Pia nyota zao ziko vizuri, zinaendana. Shikamaneni kwa uzuri, mnaweza mkafika mbali. Wote mmekutana na Vumilia, ndo kama alivyo mtu wa kuvumilia vumilia, ndo iko hivyo. Capricorn, wazungu wanaita Capricorn, ndo iko hivyo.
Yaani yeye watamfenyeje?
Vumilia Capricorn.
Wewe bwege nini? Kila unachofanya umetulia tu. Kumbe ndo nyota yake.
Capricorn. Sasa uende basi ukashtaki, labda kesho mimi nitaenda.
Afu haendi.
Iko hivyo Capricorn. Jadi. Mbuzi.
Zainabu na Sefu.
Hapo kidogo hapo nataka uvumilivu, nataka uvumilivu sana. Zainab na Sefu. Zainab ni asili yake ya udongo, ng'ombe, Taurus wanaita. Seif ni mizani. Sawa, Seif ndio anavumilia vumilia nini, lakini wakati mwingine yeye pia anaweza akawa na visababu sababu vya ajabu ajabu. Ndio iko hivyo. Unajua kuna mtu unaweza ukamwona ni mnyonge, ukamwona ni mpole, ukamwona namna gani, lakini wakati mwingine yeye akawa pia ni anaka
Sayeda. Sayeda anasema shukran Sheikh.
mashallah, nashukuru sana sana.
Rajab na Saumu.
Rajabu na Saumu hatujachambua.
Tayari hawa?
Rajabu na Saumu bado.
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 Bado. Rajabu na Saumu. Rajabu kwanza Rajabu nyota yake ni nyota ya mashuke.
Ila Rajabu amekuja wengi, kuna Saumu
Saumu nyota yake ni nyota ya mizani. Katika upande wa mahusiano wa kimapenzi hawa itakuwa ngumu sana kuweza kudumu. Saumu mwenyewe anaweza akawa ndio chanzo cha matatizo pia katika mahusiano yao.
Richard na Joyce jamani tumeshasoma eh? Anasema mbona hamnisome? Tumeshakusoma.
kwa sababu hajasikika bado.
Na Joyce.
Richard na Joyce tayari.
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 Richard nyota yake tulisema ya mashuke, Joyce tukasema nyota yake ya mbuzi, Capricorn, Jadi wazungu wanaita, na wazungu wanaita Capricorn, Waarabu wanaita Jadi. Katika mahusiano ya kimapenzi mnaweza mkadumu, lakini pia katika upande wa mafanikio Richard na Joyce hapo natakiwa muhangaike sana kutokana na asili za nyota zenu, lakini nyinyi ni wapole na mnaweza mkadumu sana. Nyinyi mnaweza mkadumu vizuri tu, ni watu ambao asili za nyota zenu kidogo huwa zinakuwa zimepoa.
Zaifatu na Rashidi.
Hao nyota zao zinaendana, wanaweza wakadumu pia. Zaifa nyota yake asili yake udongo, Rashid nyota yake asili yake pia ni ya udongo. Hapo kuna Taurus ambayo ni ng'ombe, lakini pia kuna mashuke iko hapo, sawa. Adharaa, sawa.
Kwa zinaendana.
Zinaendana kwa uzuri tu.
Hasha na Ali.
Hasha na Ali. Ni Asha huyo, sio Hasha.
Kaandika Hasha yeye.
Asha nafikiri itakuwa ni Asha.
Itakuwa Asha.
Unaweza ukamuuliza andike tena vizuri, Hasha au Asha.
Andika tena ni Kaandika Hasha na Ali. Anaitwa
Hasha na nimwambia aandike Hasha.
majina lake pia la kwenye profile ni hilo ndo Hasha.
Hasha.
Hasha Hamis.
Hasha, Asha huyo bwana.
Hasha.
Hasha.
Hasha Hamis.
Hasha. Na Hasha na Ali. Na hapo kuna asili ya maji na asili ya moto. Kwa hiyo ina maana Asha sio mkorofi sana. Sio mkorofi sana, ni mtu mwenye mapenzi mazuri, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie Hasha, lakini nyota zao haziendani sawa, na hawawezi kudumu, na kama atadumu basi lazima taharuki za mara kwa mara zitakuwa zinatokea sana. Kwa hiyo kidogo ugomvi ni na nini, maneno maneno.
Mara kidogo kimewaka.
Kwa hiyo shikamaneni kwa uzuri ili muweze kudumu katika mahusiano yenu Hasha. Sawa.
Rashid na Amina.
Rashid na Amina pia katika mahusiano yenu nyinyi ya kimapenzi kudumu inaweza ikawa ngumu sana, sababu Rashid sio mkorofi sana, Amina kidogo ana ile kupenda kutawala. Sawa eh? Atamtawala huyu, atampelekesha huyu mpaka italeta taharuki.
Zuhura.
Zuhura. Zuhura nyota yake ni nyota ya ng'ombe huyu. Siku yake ya Ijumaa, mtawala kama jina lake mwenyewe Zuhura.
Zuhura ya nyota ile ipo ile nyota inaitwa Zuhura.
Zuhura. Basi na siku yake inafanana na jina lake mwenyewe, na mtawala jini anaosimama katika siku hiyo Anasimama yule Zuhura ambaye kama jina lake mwenyewe Zuhura.
Mm. Mm.
Lakini siku yake ya Ijumaa, vaa nguo nyeupe, choma ubani kidogo ule ambao ubani tunaita ubani dhukra, ama upate udi wa kunukia, hii inaweza ikasaidia. Lakini pia Zuhura ni mtu ambaye mwenye kufikiria mbali, mpole, sio mkorofi, mashallah, mpole sana.
Mm. Mwenza wake anaitwa Ali.
Mwenzake anaitwa Ali, mpole sana.
Mm.
Huyu ni mtu wa kuonewa katika mahusiano yake, ana shida, anapitia changamoto nyingi sana.
Mm. Mm.
Zuhura ni mtu ambaye kwanza ana sifa ya akimpenda mtu amempenda, ushafahamu Ana sifa hiyo huyo Zuhura, anatulia, ana sifa akimpenda mtu amempenda, ndo huyo huyo ametulia, si mtu wa taharuki taharuki, ushafahamu.
Mm. Eh. Yaani anatulia. Mm. Basi ndo huyo huyo. Mm. Mm. Mm.
Asili ya nyota yake kidogo inakuwa imepoa. Hata mafanikio yake kidogo ni ya tabu tabu. Mafanikio yako kidogo Zuhura ni ya tabu tabu kidogo.
Mm. Mwanaisha Ghalib.
Mwanaisha Ghalib.
Mm.
Mwanaisha, nyota yako ni nyota ya punda. Siku yako ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu, nyota yako nzuri Mwanaisha, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie. Lakini pia ni mtu ambaye asiyeishiwa na maneno, sawa.
Yupo.
Ni mtu ambaye asiyeishiwa na maneno. Kuna watu wanakuwa hawaishiwi na maneno, sawa. Ndo huyu.
Yaani huyu Mwanaisha naye mdogo wangu huyu. Unaweza ukawa na hamu naye sana. Ukasema ngoja nikamtembelee dakika mbili unaaga. Na hata katika mahusiano yake hivyo hivyo. Mnasuluhisha tu nyinyi.
Ni mtu ambaye asioishiwa na maneno. Unajua si hapa hatuzui, hii ni ilmu, sawa. Hii ni ilmu tunatakiwa tusome ili tupate kujua, ili watu wapate kufahamu kwa uzuri zaidi.
Eh.
Saa chengine cha kujazia jazia, chengine cha kujazia jazia ni kwamba tunapaswa tuombe sana usiku, sawa.
Mm. Mm.
Tuombe sana usiku, Mwenyezi Mungu atujalie mambo yetu yafunguke, yaende vizuri, sawa.
Mm.
Unachokitaka unamuomba Mwenyezi Mungu, nijalie nipate mume bora, nipate mke bora,
Mm. Mm. Mm.
mambo yangu yafunguke, mambo yaende, ili mambo mengine yaende, kwa sababu uzuri wake ni kwamba usiku unapofanya ibada yako kumwomba Mwenyezi Mungu anaipokea vizuri, anaipokea vizuri sana.
Mm. Mm.
Tuombe sana usiku, sawa.
Mm. Mm.
Tuliona kile kipande kile kinasema kumi laila ya miskinu wa qalbu khafiqun, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Tuamke usiku tuombe, nafsi zetu ikiwa zimeafiki, zimekubali.
Mm. Mm.
So unaomba ikiwa nafsi haijaafiki, unaomba kumi laila ya miskinu, tena amka usiku wewe maskini.
Unaomba tu kwa basi ume. Mm. Mm.
Sisi ni kama maskini, kumi laila ya miskinu, amka usiku wewe maskini, wa qalbu
Yaani Mwenyezi Mungu anawahimiza masikini waamke usiku wamuombe.
kumi laila ya miskinu, amka usiku wewe uombe, wa qalbu khafiqun, lakini moyo wako nao ukiwa umeafiki au umekubali.
Umeafiki, umekubali.
Kiswahili tunaita kukubali.
Eh.
Bwana tu, lakini si mmeafikiana,
Mm, mm.
Utie nia yani.
mmekubaliana,
Mm. Mwenyezi Mungu kasema uamke usiku muombe, umeafiki.
tumuombe.
Sio
Mm.
Mimi kitu
unamuomba kwa unamlaumu.
Eh.
haitakiwi, tuombe.
Ngoja tu kwa sababu Mungu kasema, ngoja tu niamke zangu mimi hapa.
Eh. Eh. Mm.
Tuombe, asi umekaa tu,
Mm.
Umekaa kwa vile
Eh.
haitakiwi.
ndo ishakuwa sasa, acha tu niamke, nitafanyaje?
Nitafanyaje? Eh.
Acha tu niombe.
Eh.
Niombe, haitakiwi. Kwa hiyo tufanye hivyo, Mwenyezi Mungu atujalia nyota zetu tuzisafishe kwa uzuri.
Moses na Winnie.
Mashallah, nyota zao zinaendana vizuri.
Na hata kwenye mahusiano yao ya kimapenzi wanaweza wakadumu, na hata katika mafanikio pia wakishikana vizuri wakapambana vizuri wanaweza kafanikiwa, wanaweza kafika mbali. Winnie nyota yake ni nzuri sana. Winnie nyota yake katika upande wa mafanikio amemzidi huyu kimafanikio, imemzidi Moses kimafanikio, yani nakusudia ile nyota ikisimama vizuri. Nyota yako inaweza ikawa nzuri, lakini katika upande wa mafanikio ikiwa haujaipigania vizuri, basi huwezi kupata mafanikio. Nyota yako inaweza ikawa nzuri kimafanikio, usipoipigania vizuri huwezi kupata mafanikio. Si mnanielewa hapa?
Nakuelewa kwa sababu binadamu anarogwa mpaka anakufa. Nimekuelewa vizuri kabisa.
Unapigwa kirogo mpaka unakufa.
Yaani wewe huachi, yaani wewe hutaacha kurogwa mpaka unakufa. Yaani hakuna binadamu ambaye harogwi. Wewe utarogwa mpaka unakufa. Kwa hiyo maana unarogwa, unajisafisha. Unarogwa, unajisafisha. Usiende kujisafisha tu mara moja ukasema nishajisafisha sasa ngoja nikae. Wewe unarogwa mpaka unakufa. Ndio maana Sheikh anasisitiza mara kwa mara tu tunasafisha mara kwa mara.
Ili mambo yaende.
Ili mambo yaende. Wewe nyota yako iko vizuri, imekaa sawa, watu wanaichungulia papo, smart, subiri. Yule sasa ifanya nyota yake iko juu yule kila kwa sababu nyota yako ikiwa juu shehe, kila unachogusa kipo.
Sawa.
Watu wanatazama, wanaona
Hata ukiuza Big G ipo, ukiuza nini ipo.
Watu wanaona subiri. Wanaenda wanaita masizi, mpango umekuja, wanakaa wanakutazama hivi.
Hala kiko wapi?
Ngoja tuone.
Subiri tuone.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Kiko wapi? Sasa najifanya hata akiuza sindano tu zinatoka, subiri sasa.
Kiko wapi?
Biashara zote wewe zinatoka.
Kiko wapi? Nyota yako skali iko juu, inang'aa. Wanaona subiri, wanaichafulia mbali. Wanakaa pembeni wanakucheka. Kiko wapi?
Pini.
Pini.
Kwa unajishaua wewe.
Alikuwa anajishaua sana yule.
Watu washangaa unaanza kupauka kidogo kidogo.
Safari za Kariakoo hazikuishi. Mara kidogo umeenda Kariakoo, umechukua mzigo, umeleta dakika mbili umeisha, umeenda Kariakoo, umeenda, unaona yule subiri.
Subiri.
Unaanza kwenda kwa miezi miwili mara moja.
Kwa dhiki.
Kwa dhiki. Kaja biashara yako watu wanakuja pale, unacheka nao, unafurahi nao, unafanyaje, unashangaa mmoja mmoja na kusalimia tu. Sasa hizi kama kuna mwenzako mbele anauza anaenda kule. Wao wakija kwako bwana anapiga nao story tu, mpango umekwisha.
Unakuta mtu anaenda dukani au gengeni, anakuta kitu hamna, anaambiwa nenda pale, anamsubiri tu aje.
Na pale kipo.
Na pale kipo anaambia mimi namsubiri tu aje. Roho nzito.
Hawa pale hawakuoni, ushakuagiza.
Ushakuwa masizi.
Hawakuoni. Waje kwa shehe, wasafishe nyota, waondoe manuksi, waondoe mikosi, watoe hivyo vitu.
Ni kweli.
Haya mambo si ushirikina. Watu wengi wanazungumza, sijui wale washirikina. Haya mambo si ushirikina. Haya ni maisha, nyota na mahusiano ya maisha ya mwanadamu. Hukwepi.
Ni kweli.
Hukwepi. Hapa hukwepi.
Bwana, muda umetutupa mkono sana. Tutakuwa tupishe vipindi vingine pia viendelee. Na kabla tujafunga kipindi, labda una kitu gani kabla sijaingia kwa share hapa, una kitu gani ambacho unaweza ukachangia kuhusu swala hili?
Mimi ni kile kile. Kile kile. Hakuna binadamu hapa duniani hapa ambaye ataacha kurogwa mpaka anakufa. Wewe unarogwa tu. Si wewe utasema mimi nimeenda nimefanyaje usiku nalala pale wanakuja. Yaani hata kama mtu ambaye hajakunuia, kuna mwingine anakunuia wewe. Mfano mimi nasema yule subiri. Alafu unaona wanakuja usiku. Unanipata? Wanakuja usiku. Hawajatumwa na mtu wote, wanaona ngoja tuende tu pale. Sio wanakuwa na vikao vyao wale, wanaongea sasa leo jamani labda eneo fulani tukalichafue.
Sawa.
Kwa watu wasafishe nyota, wasafishe, wamtafute shehe, waongee naye.
Kuna yule jamaa yangu aliona train yule akaumwa wiki.
Yupo kuna jamaa aliona treni, kaamka anaenda zake chooni kujisaidia, anakutana na treni kabisa.
Treni kama lile unaliona SGR lile jipya lile la umeme. Vile vile nakwambia linatembea kabisa, lina abiria.
Aliumwa wiki.
Kaumwa.
Wiki. Sio uongo, kweli kabisa, sio story, wiki.
So story.
Ila binadamu mafundi.
Treni kabisa.
Wacha huyo shekhe, kuna yule ambaye alikutapaka usiku, alikutapaka hivi wanalia. Akawaambiaje? Ah, na nyinyi vipi bwana? Mapema yote hii?
Blaza yangu kutoka yeye kuzaliwa naingia mimi.
Paka akamwambia
Shenzi.
shenzi we, yanakuhusu. Paka kajibu paka.
Yanamuhusu. Atapeleka salamu kwao. Jamani, tusafishe nyota, muda umeshaenda sana, tuna mengi ya kuongea, lakini muda ushatutupa mkono. Tusafishe nyota zetu jamani, tuzijue nyota zetu. Nyota yangu si naijua, si sijui, sijajua bado. Kwa hiyo tujue nyota zetu na mahusiano. Sijajua wiki ijayo Shehe atakuwa na kitu gani mpaka Alhamisi ijayo. Shehe, wiki ijayo utakuwa na somo gani au utasema siku hiyo?
Wajiandae kabisa.
Ehe, kabla tujamaliza bidi kwanza tukusikilize Shehe kidogo.
Wiki ijayo
Wajiandae kabisa, waandike kabisa kwamba somo la Alhamisi ijayo hili.
Alhamisi ijayo tutazungumzia nyota na mahusiano ya kimaisha tu na mafanikio ya mwanadamu. Hatutogusa sana kwenye mapenzi, tutazungumza nyota na mahusiano ya kimaisha ya mwanadamu.
Mapenzi.
Mafanikio inakuwaje wakati mwingine, sawa Unaweza kupata mtu unahangaika sana, unafanya nini, kumbe nyota yako wewe iko chini, imechafuliwa, au pengine inataka kuibusti sana nyota yako.
Au umechafuliwa.
Kwa hiyo watataja watu majina yao, tutaona, tutaelezea nyota zao zilivyo na maisha yao wafanyaje, pia tupeane hata mbinu za kufanikiwa kimaisha.
Ili wafanikiwe. Inshallah.
Basi sawa, Shehe, tunakushukuru sana kwa kuja kwenye studio zetu na kutupa elimu, maana hiyo ni elimu, umetupa faida.
Na anawaelimisha sana, anatusaidia sana kuwaelimisha watazamaji wetu wa kipindi cha Mjadala.
Jamani, tunafunga kipindi chetu. Tunashukuru sana wapenzi wa TikTok, watu wote mliotufuatilia Instagram na mitandao yote ya kijamii. Tunawashukuru sana sana kwa sapoti zenu. Studio nilikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Mbwana Matiku, tulikuwa na Shehe Katoto.